Sintofahamu imejitokeza kwa wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Bukoba Mjini mkoani Kagera kuhusiana na gharama halisi za uendeshaji wa kura za maoni na mikutano ya kampeni baada ya baadhi ya wanachama waliojitokeza kuchukua fomu kuhitilafiana na uongozi wa CCM wilayani kuhusiana na gharama hizo. Kwa mujibu wa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba Mjini Gerard Mwadalu, kikao cha kamati ya siasa ya wilaya kilichokutana mapema mwezi huu kilikubaliana kila mwanachama atakayechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo hilo ana wajibu wa kulipia kiasi cha shilingi milioni 2, jambo ambalo limepingwa na baadhi ya wagombea. Taarifa kamili na Mariam Emily.
Kiwango kilichowekwa na kanuni cha kuchukulia fomu shilingi 100,000, lakini mgombea atachangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya gharama za uendeshaji kampeni na upigaji wa kura za maoni.
Mimi niseme tu kikao unachokizungumza mimi sina taarifa nacho, na haiwezekani kikao cha kamati ya siasa kikakaa kabla hakijawapata wagombea.
Katibu wa CCM wilayani Bukoba Gerard Mwadalu akiwa katika mabishano na mmoja wa wanachama wa CCM waliochukua fomu kupitia jimbo la Bukoba Mjini George Rubayuka kuhusiana na gharama halisi za uchangiaji, ambapo mgombea huyo anajaribu kufafanua kanuni za CCM kuhusiana na chaguzi za ubunge.
Maandalizi ya mikutano ya kampeni kwa ajili ya wagombea kutafuta kura za maoni pamoja na uendeshaji na usimamizi wa mikutano hiyo na vile vile gharama za mafunzo maalum kwa viongozi na watendaji wa CCM wa ngazi zinazohusika moja kwa moja na uendeshaji wa zoezi hilo, zote zitalipwa na Chama cha Mapinduzi.
Licha ya gharama za uchangiaji kuwa changamoto kwa baadhi ya wagombea, kivutio kingine ni aliyekuwa meya wa manispaa ya Bukoba Dr. Anatoli Amani kuchukua fomu za kugombea ubunge, hatua inayotafsiriwa kuleta mchuano mkali baina yake na mbunge wa jimbo la Bukoba Mjini Balozi Hamis Kagasheki akisindikizwa na mmoja wa washirika wake wakubwa Chief Kalumna aliyekuwa diwani wa kata ya Kahororo.
Nimewiwa kwamba ni bora nichukue fomu ili tuweze kuleta mabadiliko, lakini kikubwa zaidi tuweze kusimamia maendeleo ya manispaa ya Bukoba na pesa za serikali zinazotuma kwa miradi ya maendeleo ziweze kufanya kazi yake na sio kurudi.
Swala la Dr. Anatoli John Amani kuchukua fomu, roho yangu imefarijika sana.
Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, saa chache baadaye Chief Kalumna naye akajitosa.
Mimi Chief Kalumna nimeamua kwa dhati kuchukua fomu ya kugombea ubunge ili niweze kuwakilisha wananchi wa manispaa ya Bukoba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kinachoshangaza wengi kutoka kwa wagombea hawa ni kauli mbiu yao inayoshabihiana.
Tunakwenda kwenye safari ya uhakika.
Kwa hiyo sio safari ya matumaini, bali ni safari yenye uhakika.
Vita ya ubunge haijaishia Bukoba mjini pekee, kwani hata katika jimbo la Nkenge mbunge wa zamani wa jimbo hilo Balozi Deodatus Kamala ametangaza nia ya kumvaa mbunge wa sasa Assumpta Mshama, ili hali katika jimbo la Muleba Kusini mwenyekiti wa CCM wilayani humo Muhaji Bushako akipambana na mbunge wa sasa Profesa Anna Tibaijuka.